Tumetekeleza ahadi zetu, wakati mwingine katika mazingira magumu kama ilivyokuwa kwenye kipindi hiki ambapo dunia imekumbwa na changamoto za kiuchumi, janga la uviko, lakini pia vita vilivyoko katika kanda mbalimbali ulimwenguni. Kwa kuwa CCM inatekeleza ahadi zake tangu mfumo wa vyama vingi urejeshwe nchini miaka 33 iliyopita, wananchi wa Tanzania wameendelea kuwapa dhamana au kukipa dhamana Chama cha Mapinduzi kuongoza taifa letu katika pande zote mbili za Muungano. Tukiangalia kazi tuliyoifanya katika kipindi hiki, ninaamini kuwa kwenye uchaguzi wa mwaka huu wa 2025 hali haitokuwa tofauti. Watanzania wataendelea kutupa dhamana ya kuongoza serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi Zanzibar. CCM oye! Pamoja na hali hiyo, tusibweteke. Ndugu zangu, pamoja na hali hiyo ya kujiamini na kwamba CCM ndio chama kikubwa na tuna matumaini makubwa kwenye uchaguzi ujao, tusibweteke. Tunatimiza miaka 48 katika mwaka wenye vuguvugu la uchaguzi mkuu nchini. Kama nilivyosema kwenye mkutano mkuu maalum uliomalizika hivi karibuni, tusiruhusu kunyemelewa na kiburi cha kuwabeza wapinzani wetu, lakini pia tusiingiwe na pepo la kuwaogopa. Tuendelee kulinda heshima na imani tuliopewa na wananchi ya kuliongoza taifa letu. Hivyo basi, tunapoadhimisha miaka 48 ya uhai wa chama chetu, tuwahakikishie wananchi kuwa CCM imejipanga kuendelea kutoa uongozi thabiti kwa ustawi wa taifa letu. CCM oye!